Miongoni mwa stori kubwa ambayo hivi sasa imekuwa ikitrendi sana town ni stori ya Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu. E bana, hii hapa imekuwa ni very clicking story huko Instagram mara baada ya video clips za Juma Lokole kuweza kuonekana akizungumza na kuongelea mambo mengi ya kiundani zaidi kuhusiana na sakata la bifu lake ama huu ugomvi wa muda mfupi ambao umeibuka baina ya Juma Lokole, namzungumzia pia Masha Love pamoja na Wema Isaac Sepetu. Bwana, mlolongo uko kama hivi. Kumeonekana kwamba kulikuwa kuna tajiri ambaye ametaka kufanya matangazo na Juma Lokole akiwemo Masha Love lakini pia na Wema Sepetu. Tajiri aligharamikia kila kitu, yani gharama za hoteli ya kufikia, walikubaliana mapato ya kipesa na vinginevyo vingi ambavyo Juma Lokole hakuviweka hadharani. Sasa ikaonekana kwamba kila mmoja alikubaliana na hilo deal, walizungumza. Kama vile tunavyojua Juma Lokole ni miongoni mwa mastaa ambao wana ukaribu na urafiki na watu wengi mno, yani ana nyota ya kukubalika. So baada ya kukubaliana ishu hiyo kati yake yeye pamoja na Wema Sepetu, lakini pia bila kusahau Masha Love. Sasa ilipofika siku ambapo walitakiwa wasafiri kwa flight, nazungumzia ndege, na kwa jinsi ambavyo Juma amezungumza kwamba tajiri aliweza kubook ticket mapema kabisa, na kila mmoja aliweza kutumia tiketi yake, na tiketi hizo ni za go and return, yani zile za kwenda na kurudi. Can you imagine? Sasa unaambiwa Wema Sepetu ilipofika time ambapo wenzake walikuwa wakimweka attention, kumweka tayari kwa ajili ya kusafiri, ikawa haokoti simu wala hajibu message. Sasa hapo ndipo ambapo mzozo ulipoanza kuibuka. Unajua ni nini kilichoendelea? So kabla sijakupa story hii full, hapa ni Tanza Live TV, hakikisha kwanza umejiunga nasi kwa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuweza kutoa komenti yako kwa kile ambacho tunaenda kukidiscuss hapa kwa pamoja. Oh yes. Sasa unaambiwa ni kwamba mambo yalikuwa ni mazito kweli kweli, mambo yamekuwa mpaka kiasi ambacho watu wengi hawajaamini kwa ukaribu wa Juma Lokole pamoja na Wema Sepetu. Yaani mara zote ambazo tunajua Wema Sepetu anapokuwa anapitia situation fulani ngumu, Juma Lokole huwa ni watu ambao wako front, yani miongoni mwa wale ambao huwa wanajitokeza mapema zaidi kuweza kumkingia kifua, kumtetea pamoja na kumuongelea Wema katika principles pamoja na hali zilizokuwa bora na nzuri. Sasa katika hili inaonekana kwamba Wema amewatibua na kuwakera vilivyo Juma Lokole pamoja na Masha Love. Ukisikiliza hata yale mahojiano kwa jinsi ambavyo wanazungumza, wanaashiria kwamba moja kwa moja Wema amewazingua. Sasa kilichofuata ni kwamba wamemchana live kwa sababu akipigiwa simu kama hivyo tena hapokei, akitumiwa jumbe mbalimbali hajibu, yani amekuwa ni kimya tu. Sasa wameona waje wafanye reaction kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mitandaoni ndipo ambapo tunakutana watu wote. So baada ya kuleta malalamiko haya tumeweza kuona video zikienda viral, kila mmoja akizungumza la kwake katika haya ambayo yametokea na yamejiri. Of course Wema kama ni kweli amefanya hivi, basi amewafilisha wenzake na amezingua. Masha Love kwa upande wake amesema kwamba katika hili Wema inabidi ajirekebishe, kwa sababu leo anaweza akafanya hivi, kesho wengine wakataka kumpa deal za kazi, kama sifa zake zitakuwa za hivi, basi wanafikiri hataweza kupata deals, ko anabidi ajirekebishe vilivyo.